Naongea na familia ya Ufufuo na Uzima, na hajazaliwa bado wa kunizuia kuongea na familia hii. Narudia tena, wa kunizuia kuongea na familia hii bado hajazaliwa na hatazaliwa, kwa sababu hii ni familia ya Mungu na ni kanisa la Mungu. Kwa ni muhimu sana kuelewa hayo. Unaweza kucheza na vitu vingine vyote unavyoweza, lakini hii ni kazi ya Mungu na ni familia ya Mungu. Mwambie mwenzako, hapa sio habari maelezo hapa. Hapa sio habari maelezo, hapa ni kanisani. Na aliyekuja hapa umeingia kanisani. Na aliye kwenye mtandao unaweza kuingia kwenye mitandao mingine. Kuna mitandao mbalimbali. Ukiingia tu kwenye YouTube ya Ufufuo na Uzima, umeingia kanisani kupitia YouTube ya Ufufuo na Uzima. Na kwa hiyo unayoyasikia ndiyo imani yetu. Usilalamike yakikupata, kwa sababu umeingia wewe mwenyewe kwenye ibada ya Ufufuo na Uzima. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo nilivyo niyaweke vizuri. Kama ulivyosikia, niliitwa na kamati ya Bunge ya Maadili, Haki na Madaraka wiki iliyopita. Na nilipotoka kwenye hiyo kamati, watu wengi mliniuliza kimejiri nini. Nikawaambia kwamba mimi sitasema chochote mpaka kamati iseme kwanza. Bahati nzuri kamati ikasema iliyosema, na kwa sababu kamati ilizungumza ni muhimu sasa na mimi nizungumze sasa sawa. Hasa nataka uelewe makusudi ya kuzungumza. Makusudi ya kuzungumza ni kwa sababu wakati wanazungumza walinionyesha ni mtu mbaya sana. Ni jitu baya sana. Ni jitu ambalo kama liko kama lilivyotajwa basi halitakiwi hata kuwa askofu wa kanisa. Unanisikia eh? Hii ndiyo sababu natakiwa nifafanue. Unajua, unapomwongelea mtu kiongozi wa kanisa ukaongea kwa namna ambavyo una create uharibifu kwa kanisa, hakuna kiongozi wa kiroho anaweza kuvumilia na maneno hayo. Kwa hiyo ninaomba unisikilize sana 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 kwa makusudi hayo. Mimi ni mchungaji sasa muda mrefu. Hapa tu Ubungo niko zaidi ya miaka 25 niko hapa Ubungo. Kwa hiyo nafahamu sana. Kwa hiyo ilizungumzwa kuonyesha kwamba jitu hili baya sana, korofi, halifai. Of course ilikuwa inaongelewa kwenye sehemu hiyo, lakini na wewe ulisikia. Sasa wewe ungependa kuongozwa na jitu korofi kweli? Eti ungependa? Sawa sawa. Basi nataka nikufafanulie sasa ukorofi wangu. Sawa sawa eh? Nilipoitwa, kimsingi unapoitwa na kamati ya maadili, kinga na madaraka ya Bunge, unapewa wito wa maandishi kwamba unaitwa kwa ajili ya jambo hili na hili na hili na hili. Mimi nilipoitwa, yale mambo ambayo nilikuwa naitiwa kama mashtaka ni mahubiri ya kanisani. Sikuwa na mashtaka mengine yoyote zaidi ya mambo ambayo nimeyaongea nikiwa kanisani. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa barua, sitaisoma sasa hivi barua ya wito, lakini nitakuja kuisoma baadaye kama ikilazimika. Lakini wito ulikuwa kwamba unaitwa kwa sababu tarehe 25 na tarehe fulani siku za Jumapili uliongea hiki na hiki na hiki na hiki, ambavyo hivyo ndio kamati imekuita kama makosa. Kusema kweli, nilikuwa moja kwa moja, sina kona. Nilikuwa moja kwa moja. Nilikuwa moja kwa moja. Nikasema cha kwanza, sioni kama kamati imefanya vizuri. Mambo yote inayoniita ni mambo niliyohubiri madhabahuni, na hakuna mtu wa kutilia maswali ibada na imani ya wengine. Hakuna. Kama ingetokea nimezungumza kitu nje ya madhabahu hii ni sawa sawa, lakini mambo yote niliyozungumza ni kanisani, na hakuna mtu, nikaiambia kamati, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu, na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha. Kwa hiyo walipokuwa nauliza hapo, mimi nikawa very straight, nikasema kwamba naomba nikifanye kikao kiwe kifupi. Haya mambo ambayo mnajaribu kunishtaki nayo si sahihi. Na nikasema moja kwa moja kwamba hii kamati imekosea, kwa sababu ni askofu wa kanisa alizungumza kanisani kwake akiongoza watu wake. Kanisa letu liko kwenye mataifa 140 na kitu duniani, na tuna waumini hapa Tanzania zaidi ya 2,900,000. Hapa ninapozungumza wanasikia wote. Kwa hiyo nikizungumza kuna tafasiri mbalimbali zinakwenda kwenye mataifa mengine, na kwa namna hiyo nazungumza na watu wangu kama askofu, na hakuna mtu mwenye mamlaka ya kukweseni ibada ya watu. Jambo la pili ambalo nikawaambia ni kwamba mmesikia kwamba mimi nasema watu wasichanjwe. Nikasema hiyo imani kwangu mimi haibadiliki leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo na hata milele. Nikaweka wazi, na sasa hivi naweka wazi tena kwako kwamba sisi Ufufuo na Uzima tumeweka wazi kwamba chanjo ni hiari, na sisi tumechagua hatuchanjwi leo, kesho, wiki ijayo. Umenielewa? Kwa hiyo nilitaka hilo tu niliweke wazi kwa dakika chache ili niendelee na yanayofuata. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni kweli nilisema straight, wala sikupindisha. Sema straight kwamba nawaambia hata nyinyi waheshimiwa kwamba mimi simo na hatuamini hivyo. Si jambo geni. Mara nyingi panapotokea ishu kubwa Tanzania, baraza la maaskofu kwa mfano kanisa Katoliki huwa wanatoa waraka wa kuongoza watu wao. Sisi baraza la maaskofu la kanisa la Ufufuo na Uzima tumekaa na kutafakari, tukaona kwamba sisi waumini wetu na watu wetu hatutaingia kwenye hili swala la kuwaruhusu wachanjwe, na msimamo huo wetu ni wa moja kwa moja, na sababu zetu ni chache tu, kwamba hatujapewa taarifa ya kutosha juu ya chanjo, madhara ya muda mfupi, madhara ya siku zijazo na madhara ya miaka mingi. Kama kuna mtu anataka kutupa taarifa ajitokeze atupe taarifa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa. Sasa kwa hiyo ukorofi wangu ni huo. Huo ndio ukorofi. Na kama huo ndio ukorofi, basi ni mkorofi kweli kweli kwenye eneo hilo. Na wakaniambia basi baadaye jitetee. Nikasema sina la kujitetea. Siwezi kujitetea kwa mahubiri niliyohubiri, yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa ufupi, mambo mengine yote yaliyosemwa na mengine waachie wao. Mimi nimefafanua kwako ili ujue kwamba askofu wako sio mkorofi, lakini ukimletea mambo yanayocheza cheza na imani yake, basi ijulikane na watu wote kwamba sisi tunamwamini Yesu na hatubadiliki kwa habari ya imani yetu.